Ladies and gentlemen, welcome to the Roaming on Network. Yo body wagwan. Au sio? Karibuni sana bwana, mimi naitwa Travol Alonetz Father House. Oh, that is my name, Travol Alonetz Father. Yo man, Trevor the Wiz. Yeah. Sasa bwana, imekuwa ni ukali sana sana sana. Kinyamwezi tunasema we have met again bana, tumeweza kukutana tena. Sasa bwana, moja ya vitu ambavyo mimi 2025 ambavyo inawezekana ikawa ni ajabu kwa watu wengine, lakini nimekuwa ni moja ya mtu ambaye kwenye playlist zangu nimeweza kuweka wakali Albert Mangwair ni noma sana, au sio? Sasa jamaa aliweza kukiwasha miaka fulani hivi tangu atangulie, inaweza kufika miaka 10 na hivi sasa bana, lakini bado alichokifanya kinaendelea kuishi kwenye mioyo ya watu. Sasa nikaona leo Rewind Vibe ama Roaming on Network Global tunaishi nayo sasa. Majamaa kati ya Albert Mangwair pamoja na Godzilla, ama jamaa alikuwa ni noma. Kaona ngoja leo kwenye Roaming on Network ama Rewind Vibe, ngoja kidogo tukumbushie moja ya stori za watu ambao waliweza kuthibitisha uwezo wao ikiwemo na Fid Q. Sasa hii story ya Fid Q inamuhusu Albert Mangwair. Jamaa alikuwa ni noma. Sasa Fid Q bwana aliweza kusema kwamba bwana huyu bwana aliweza kumfutisha verse kwenye ngoma ya CNN. Sasa hii ni moja ya kauli ambayo aliweza kuthibitisha Wasafi na enzi hizo pia aliwahi kuthibitisha. Ngoja tuziangalie kwa pamoja. Sasa hii bwana wakati anahojiwa na Big Sunday. Yo man, ngoja tuangalie kwa pamoja, itakuwa ni noma sana.
Kilichotokea bana, Fid Q kwa ni yule msanii ambaye ukimshirikisha katika ngoma yako anapiga verse kali mpaka ngoma yako inakuwa yake. Sasa basi Mangwair aliniita studio tufanye CNN. Mimi nikaibuka pale na verse nishaiandika nyumbani. Umenielewa vizuri?
Yeah. Kupata?
Yeye wakati ule mdundo unapigwa yeye anaandikia studio. Kwa mimi kwa sababu na verse kutoka nyumbani, huyu namuua huyu verse mimi nimeshaandika kutoka nyumbani. Umenielewa?
That is talented man.
Nikachana pale, nikapiga maunyama yangu nikachana fresh. Sasa nikakaa namsikilizia yeye apige yake. Jamaa kaingia vocal booth afu naanza kumsikia anapiga na store location talk someka. Wapi lipo bata, wapi loki inaeleweka, na pesa mingi mpaka natamani jiteka, then watu wapo king
Hao walikuwa ni watu na nusu. Godzilla pamoja na Albert Mangwair. Sasa ukiachana na story ya Albert Mangwair, kuna story hii hapa kuhusiana na Godzilla, kuhusiana na ngoma yake Nataka. Yo, moja ya story ambayo iliyokuwepo Godzilla, unaambiwa ngoma ya Nataka ilikuwa ni moja ya ngoma ambayo aliweza kutunga ndani ya dakika 10 tu wakati ameingia studio ya Machachari. Godzilla baada ya kuweza kuingia aliweza kusikia beat na piga pale Machachari nini hana habari. Wakati tayari nini mambo yote yashaweza kupita, wamesalimiana vitu kama hivyo. Sasa Godzilla alikuwa ana vibe nini akapanda nayo. Sasa freestyle hapa na pale hapa na pale, Machachari anabaki anamwangalia tu na anataka kukata vibe. Sasa story ilikuwa ni hivi, hilo beat ilikuwa ni special ni kwa ajili ya masuala ya utangazaji, yani vitu kama hivyo, yani kuna tangazo fulani hivi lilikuwa wanaliandaa vitu kama hivyo. Sasa tangazo ndio lilikuwa lile deal alipata Machachari. Sasa Godzilla akaenda akaingia na akasikiliza beat, basi beat nini vitu kama hivyo hivyo. Sasa hii aliweza kuthibitisha moja ya sehemu ya kituo cha habari kama Clouds, ilikuwa ni noma sana. So ngoja tusikilize mwenyewe Godzilla alivyoweza kusema. Hii ni Rewind Vibe wewe bana, upo na mwanao Travol Alonetz Father House. Oh, Trevor WZ, noma sana.
Nilirekodi Makochari kama 10 minutes kwa sababu ilikuwa ni tangazo linapigwa beat fulani za kapuka. Sasa nikawa napigia freestyle nje, unajua watu get night to the studio na zile vibe, nikawa naimba tu mapaka mara Tabata ka freestyle utapata, hey, freestyle mara tu mara lakini beat niambia nao unaenda nayo, naambia Mako nipige, akaniambia wewe tutafungwa ile beat tangazo tayari, lakini I can make some through it faster sababu tangazo kwa limeisha. Kwa akatengeneza skeleton kabisa, akapiga gita yake moja, tuko nje kaanza freestyle, mara ikaja kwenye nataka kusomeka viwanja vyote na mistari ya kati kwa sababu ya kupali, afu tulikuwa na vibe pale, kawa kama nateleza tu wait lita mitungi mpaka afu mimi nilikuwa nafanya kama jokes, kujua hata mimi mwenyewe ita blow up kwa sababu mimi nilikuwa naimba, nimetoka kutoa wimbo kama Sala Sala Girl of My Way, afu naimba hizi song, kawa nafanya kama hata isipotoka kitu kwa studio na vibe wait lita mitungi mpaka asubuhi na kunywa seyumbi, yeah, unajua zile vibe. Then at the end of the day, hey, ndo nimetoka boom and everybody love it. I'm like okay, tumefanya for 10 minutes and it was just for fun, ndo maana iliisha haraka, sikuwa naiwazia sana kuumiza kichwa. Kwa hiyo it was just a simple music.
Hawa majamaa walikuwa very talented. Sasa usije ukafananisha na watu ambao wako wewe, yani ile heshima ikapotea, lakini tunatambua generation imekuwa ni noma sana. Generation imekuwa ni watu ambao Tukiwapa nafasi wanakuwa ni noma sana. Sasa hebu niambie kwenye upande wa comment ama mawazo yako, unahisi hawa jamaa walisi wao ni kina nani kati ya Albert Mangwair pamoja na Godzilla? Yo, hebu waorodheshe hapo kwamba bana, Albert Mangwair mlisi wake huyo hapa, alafu Godzilla mlisi wake huyo hapa. Bana, mawazo yako inawezekana akawa muhimu tukawapa nafasi zaidi kwenda kuwasikiliza zaidi kwenye digital platform. Yo, mimi naitwa Travol Alonetz Father House, ulikuwa na mimi Trevor Dawizi. Ni noma sana. So tukutane next time, itakuwa ni unyama sana. Yo man. Pu, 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 pu.